Naam, Ijumaa Karim. This is Roxana Kadio from HaloPesa. Ni afisa masoko HaloPesa, na kama ilivyo ada kwenye promotion yetu ya Shinda na HaloPesa, kila Ijumaa kuna mteja wetu anatoka na boda boda. Inaweza nikawa wewe, inaweza ikawa ni mama yako, dada yako au ndugu yako. Tuko na CFO wetu wa HaloPesa ambaye ni Chakame Yango, mnavyomwona amependeza safi na Ijumaa. Na leo we have a special one for you because tunajua kwamba Idi inakaribia. Sasa basi, CFO wetu anaenda kutuchezeshea draw yetu ya leo. Tutaona je, nani anatoka na pesa na nani ataondoka na bodaboda. Karibu sana shehe wangu, unaenda kutuchezeshea draw yetu ya leo. Basi utubonyezee pale kitufe ambacho kitapeleka gurudumu ambayo itaonyesha nani ameshinda. Inaweza kama mke wako, shehe wangu.
Naam,
Basi tuchezeshe draw yetu hapo. Karibu sana, karibu sana.
asante sana. Kwanza asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Leo ni siku nzuri, nafikiri kuna watu wataondoka na zawadi nzuri zaidi. Kwa kuanza, naomba tumtafute mshindi wa kwanza wa pesa taslimu.
Ndio, ndio. Shehe wetu ametubonyezea pale na gurudumu linaenda, gurudumu linasogea. Kama tulivyosema, mtu yeyote anaweza akashinda siku ya leo. Nani anashinda? Nani anashinda leo? Wow, ni Stella Ndunguru. Hongera sana Stella. Naam, kuna mteja wetu ameshaondoka na 50,000 ya sikukuu bure kwa kufanya tu miamala mingi. Sasa hivi tunaenda kuchezesha draw ya 100,000. Shehe wangu, ukipata hapa 100,000 chap, unafanya nini?
Naam, na sikukuu hii kuku wa kutosha.
Nani unafanya nini? Kuku wa kutosha.
Naam,
Tuendelee tuchezeshe draw yetu ya 100,000 na gurudumu linaenda, gurudumu linasogea. Je, inaweza nikawa ni wewe au inaweza kawa ni rafiki yako, inaweza kawa ni ndugu yako. Naam, mshindi wetu ni Baraka Pascal Ngalawa. Hongera sana Baraka. Hongera sana Baraka. Naam, once again Ijumaa Karim. Leo ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria wiki nzima. Wazungu wanasema it is the time that we've been waiting for. Kuna mtu anaondoka na bodaboda yake sasa hivi. Shehe wangu anabonyeza kitufe, inaweza nikawa ni wewe unaondoka na bodaboda yako. Kaa chonjo, unafanya miamala yako ya kutosha, mwisho wa wiki unaondoka na bodaboda. Eti shehe wangu, ukipata bodaboda sasa hivi unafanyaje ndugu yangu?
naam, ni jambo zuri, familia, ndugu, jamaa na marafiki.
Unafanya biashara, unaona? Unaona sasa, naomba usogee hapa kwenye kitufe uweze kutuchezeshea gurudumu letu
Kwa hiyo huu ni wakati sahihi wa kumtafuta mteja wa bodaboda leo.
leo.
Naam.
Leo karibu sana pale tunaenda. Mbona kama unasogea alafu unarudi, unasogea.
Najaribu kutengeneza kahofu kadogo, hili ni jambo kubwa sana. Naomba tuhesabu kuanzia 3 mpaka 1 tuweze kumpatia mteja wetu bodaboda safi kabisa leo Ijumaa.
Ndio, ndio. Ndio. Safi. Naam, naam. 3 2 1. Nani anaondoka na bodaboda yetu? Gurudumu linasogea, linasogea. Ndio, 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 ndio. Wewe inaweza kawa ni wewe. Gurudumu linazunguka, gurudumu linaondoka. Meshak Kalamu. Meshak Kalamu ndio mteja wetu anayeondoka na bodaboda leo. Hello. Habari, habari. Naongea na Meshak Kalamu. Ndio, unaongea na Roxana Kadio kutoka HaloPesa. Asante. Unafahamu promotion ya Shinda na HaloPesa? Okay, sawa. Unafahamu kwamba mteja anaweza kujishindia pesa kila siku na bodaboda mwisho wa wiki. Ningependa kufahamu uko wapi Meshak? Uko Tabora. Wow, na unajishughulisha na nini? Wewe ni mtumishi wa serikali. Hongera sana. Una miaka mingapi? Una miaka 38. Sasa Meshak, napenda kukutangazia habari za ushindi. Wewe ni mshindi wetu wa wiki hii wa bodaboda. Hongera sana. Hongera sana. Sasa Meshak, kulingana na ushindi wako, tutakupigia muda si punde ili tuweze kuelekezana utapataje bodaboda yako. Asante sana. Siku njema.